Naam, asante sana kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, wapata vizuri hapa manispaa Songea mkoani Ruvuma. Kama mnavyoona hali ya hewa, mvua ndio hii hapa, na sisi tunaendelea na kilimo. Kama unavyojua mkoa wa Ruvuma ni moja ya mikoa ambayo inaongoza wa kilimo, hasa mazao ya chakula, ndio hivyo kama mnavyoona. Hapa ni manispaa ya Songea na nipo katika eneo la Boma Mbili kwa Shehe Muhammad Al-Kasus na kuendeshea huu mjadala ambao unaendelea hapo studio wa Deni la Taifa ni himilivu. Yes, mimi naitwa Newton Ndenda, niko na wadau kadhaa ambao tuko hapa tunaendelea na jambo hili. Labda nikianza na mjadala huu, uelewa wa deni la taifa, kama nyinyi wadau, unaelewa nini ukisikia neno deni la taifa?
Naelewa vema kutokana na taarifa na ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa CAG na vyombo vingine vya serikali jinsi ambavyo unavyoendelea deni la taifa. Kuhusu deni la taifa, ni kweli tunaona mwaka hadi mwaka linazidi kusogea, halipungui. Mpaka sasa tunaona juzi tu tumeambiwa ni trilioni 97.35. Hii ni kweli ni deni la taifa ambalo linasogea, halipungui. Kwa hiyo juu ya hiki ambacho nakizungumza na uelewa wangu mimi na baadhi ya watu wengine wanaona ni namna ambako deni la taifa linasogea, halipungui. Nini kifanyike ili tuweze kupungua hilo deni la taifa? Sababu zipo za kuweza kupunguza deni la taifa, na zipo sababu ambazo za kuweza kusababisha deni la taifa likahimilika, na zipo sababu za kufanya deni la taifa likaweza kila mmoja akaona kwamba tunaweza kulicontrol, yani kulihimili. Tunaweza kulihimili vipi juu ya deni la taifa? Ni namna ambavyo serikali inaweza ikapambana namna ya kuweza kuhakikisha deni la taifa halikui, kwa sababu Watanzania tuko zaidi ya milioni 60, lakini deni la taifa linazidi kusogea. Je, sisi milioni 60 tunafanya nini juu? Tunafanya kitu gani cha kuweza hili deni la taifa kuweza kupunguza? Je, miundombinu yetu au miradi yetu au misingi yetu ambayo tulionao inaweza, je, tunaitumiaje, tunaisimamiaje? Ina maana kuna mahali ambako serikali kuna mahali inatakiwa ijitathmini, ione namna gani ya kuweza kuhakikisha deni la taifa linashuka badala ya kusonga mbele. Lakini hili lishuka kwa sababu deni la taifa ni la kwetu sote, sisi wote ambao ndio linatuhusu wananchi wote. Kwa hiyo ingetumika busara, ingetumika njia mbadala ya kuweza kuhakikisha wananchi wanawezeshwa kufanya kazi, kwa sababu wakiwezeshwa kufanya kazi, wakiwezeshwa kuajiriwa, wakiwezeshwa kutengenezwa mazingira ya kujishughulisha kila mmoja mmoja, ili deni la taifa haliwezi kusogea, bali litapungua na sisi tutaweza kujipambania wenyewe, tutajifunga mkanda wenyewe. Lakini kwa sasa hatuwezi kusema tunaweza kujifunga mkanda kama wananchi hawajapewa elimu ya kuweza kujifunga mkanda wenyewe ili tuweze kupunguza deni la taifa. Deni la taifa linasogea, lakini tunaweza kusema linahimilika kwa wananchi hao milioni 60 tukizungumzia kwa wingi walionao. Lakini je, hao milioni 60 ndio wanazalisha ambako tunaweza, yani makusanyo yanapatikana kutokana na wingi tulionao?
Kitu cha kwanza ninachotaka kueleza ni namna gani nafahamu kuhusu tunapozungumza kuhusu deni la taifa. Deni la taifa maana ni pesa ile ambayo tulikuwa tumeikopa na tukitarajia kuirejesha, lakini tukawa urejesho wake ukawa sio mzuri zaidi mpaka kupelekea deni la taifa kuongezeka na kukua mpaka kufikia kiwango hicho ambacho kinasemwa kipo. Kwa hivyo kimsingi kinachotakiwa kufanya ni kwanza ni kupunguza, yani kuacha kuendelea kukopa sasa hivi na kuhangaikia kulipunguza ili deni ambalo tunalo. Jambo la msingi linalotakiwa kufanyika kwanza ni kudhibiti vyanzo vyetu vya mapato ambavyo tunavyo, lakini pia kuangalia uwezekano wa resources ambazo tunazo pia za kuweza kupata kipato na kuweza kurejesha. Lakini jambo jingine pia ni kuangalia ni namna gani kwa mmoja mmoja wetu anaweza Akahakikisha hilo deni analichukuaje. Lakini pia jambo la msingi jingine ni kuona kama kuna uwezekano wa kuanzisha programu maalum ambayo itawezesha ukusanyaji wa pesa za pesa na kupeleka kwenye kulipa hilo deni.
Kwanza nitaka nitoe ufafanuzi. Hili deni la taifa sio la rais huyu. Marais wote wamechangia kukopa kutoka Rais Nyerere, Mwinyi, Kikwete, Magufuli na hadi sasa rais wetu Samia. Ndio linafika hiyo 97 point trilioni. Kwa hiyo kifanyike nini? Kuna baadhi ya madeni tunatakiwa kuanza kulipa taratibu, sio lazima tulipe kwa kiwango kikubwa. Nakumbuka Mkapa kwa kipindi chake tulifikia hatua tulikuwa hatukopesheki. Kwa hiyo ikafika hatua akaanza kulipa na baadhi ya madeni tukasamehewa. Kwa hiyo ninachofikiri tuanze kulipa kidogo kidogo kwa kutumia resources zetu. Tuna madini ya kutosha, tuna makaa ya mawe, tuna vitu vingi sana katika nchi hii. Inawezekana, hakuna kitu kinachoshindikana, inawezekana, lakini tunatakiwa kulianza kulilipa kidogo kidogo. Na kitu kingine tutumie resources zetu, kwa mfano madini na vitu vingine.